Naam, jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One Radio. Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuwa milipuko na milio ya risasi imeripotiwa mjini Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo Alhamisi, wakati wa mkutano wa kundi la M23 uliohudhuriwa na kiongozi wa kundi hilo Corneille Nangaa.
Banapiga bombe. Ona isi watu wanakimbia. Yesu. Mungu wewe nikisinaangusha watu chini. Mame naua watu. Ndio naua watu walikuwa sur place Sweshanwe kwa wapi? Mungu wa mbinguni hema.
Bukavu ni mojawapo ya miji muhimu katika mkoa wa Kivu Kusini ambao umeathiriwa na machafuko ya kisiasa kwa muda mrefu. Mji huo ulitekwa na wapiganaji wa M23, kundi linalopigana na serikali ya Kongo ambalo linadaiwa kupokea msaada kutoka kwa vikosi vya Rwanda, na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti za wataalamu wa Umoja Mataifa. Mlipuko wa kwanza uliibua hofu miongoni mwa watu waliokuwa wakihudhuria mkutano huo na kuwalazimisha kutawanyika haraka. Muda mfupi baadaye, mlipuko wa pili ulisikika tena katika eneo hilo. Kwa upande wake, kiongozi wa M23 Corneille Nangaa amemshutumu Rais Felix Tshisekedi kwa kupanga shambulio la kumuua katika tukio hilo ambapo mabomu matatu yalirushwa kwenye umati wa watu na kuua watu kadhaa, huku kundi la M23 likilaani vikali uhalifu huo dhidi ya binadamu. Katika taarifa yake, kundi la M23 limesema amri ya kuua watu wa Bukavu imetolewa na Rais Felix Tshisekedi kufuatia mkutano wa gavana wake wa mwisho aliyofukuzwa kutoka huko Bukavu. Tutazidi kukuletea taarifa hizo, endelea kuwa pamoja nasi.
Banapiga bombe. Ona isi watu wanakimbia. Yesu. Mungu wewe nikisinaangusha watu chini. Mame naua watu. Ndio naua watu walikuwa sur place Sweshanwe kwa wapi? Mungu wa mbinguni hema.